Ni kesi namba 10, 11 na 12 ya mwaka 2022 iliyokuwa inaendeshwa na hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Monica Ndyekobora wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza. Leo hii imeendeshwa na hakimu mkazi Stella Kiama, ambapo upande wa serikali umeongozwa na wakili wa serikali Emmanuel Ruvinga, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Eric Muta. Zumaridi na wafuasi wake wanakabiliwa na mashtaka matatu yakiwemo ya usafirishaji haramu wa binadamu, ambapo kosa hilo linamkabili Zumaridi peke yake. Kosa la pili ni shambulio la kudhuru mwili na kuzuia maafisa wa polisi kufanya kazi yao, ambapo kosa hilo wanashtakiwa watuhumiwa 9 akiwemo na Zumaridi. Na kosa la tatu ni la kufanya kusanyiko bila kibali, ambapo washtakiwa ni Zumaridi na wafuasi wake 84. Hadi sasa kwenye kesi hiyo watuhumiwa 8 pekee akiwemo Zumaridi bado wanaendelea kusota rumande katika gereza kuu la Butimba kutokana na kukosa wadhamini, huku Zumaridi akiendelea kusota rumande kutokana na kesi yake namba 10 kutokuwa na dhamana. Nje ya mahakama, wakili wa utetezi Eric Muta akaeleza mwenendo wa kesi hiyo.
Shauri namba 10 limekuja kwa ajili ya kutajwa na muhusu Diana Edward Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi peke yake, na shauri namba 11 na namba 12 yalikuja kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali, ambapo mheshimiwa anaendesha shauri hili hayupo kwa siku ya leo, hivyo ameweza kuahirishwa. Mshtakiwa namba 38 Mariam Joseph, yeye bado anaendelea na upasuaji na amelazwa hospitali ya Bugando. Wengine wanaendelea na dressing za kawaida kwa maana usafirishaji wa majeraha katika hospitali mbalimbali. Washtakiwa ambao bado wapo mahabusu ambao dhamana zao ziko wazi ni 7, ila mshtakiwa mmoja dhamana yake kwa kosa ambalo linamkabili namba 10 yeye hana dhamana. Kwa hiyo jumla washtakiwa 8 bado wapo.
Kutoka jijini Mwanza, naitwa Sofia George wa EATV.